Kule.
Umekuwa ni mkoa ambao ni kati ya mikoa ambayo matukio yetu makubwa yanachangiwa na mmomonyoko wa maadili, ambayo chanzo chake ni matukio ya ukatili wa kijinsia, unyanyasaji wa watoto ambayo yamekuwa yakiripotiwa mara kwa mara na imekuwa ni kero kwa jamii. Tumeshuhudia wote matukio ya mauaji yanayosababishwa na ukatili hasa wa imani za kishirikina, watoto kuwaua wazazi wao kwa visingizio vya uchawi, lakini mauaji ya familia kwa familia kutokana na migogoro ya ardhi. Lakini mbaya zaidi, tunazo changamoto za mara kwa mara za matukio ya mauaji yanayosababishwa na wivu wa kimapenzi. Hii imepelekea kutokana na mmomonyoko wa maadili, na hivyo Jeshi la Polisi Tanzania limelizindua rasmi Julai mwaka huu kampeni hii ya Tuwaambie Kabla Hawajaathiriwa, kwa sababu tunaamini watoto ni kizazi kijacho. Tukiwaambia mapema hii athari za matukio haya yanayosababishwa na ukatili, tukiwaeleza watoto wetu jamii ilivyo inaendaje, na hasa kutokana na kasi hii tulionayo ya mabadiliko ya kitehama kidigitali, dunia imekuwa inaenda kwa kasi sana, lakini watoto wetu hawayajui. Watoto wanaingia sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini hakuna mipaka kule wanakoingia kwenye mitandao. Hatimaye watoto wanaharibiwa. Tunao watoto wanaomaliza darasa la saba wanaenda kidato cha kwanza, lakini tunao watoto ambao wamemaliza kidato cha sita wanaenda chuo kikuu. Kule vyuo vikuu wanakoenda wanakutana na jamii mpya, au kule sekondari wanakoenda wanakutana na mambo mapya. Mtoto katoka Usukumani huku kapelekwa mikoa ya mbali, anakutana na vitu ambavyo havijui. Ndio maana tumeanzisha kampeni hii. Tutapita shule kwa shule, kata kwa kata, kijiji kwa kijiji, ili tutoe elimu kwa jamii, tuwaambie watoto kabla hawajaharibiwa. Yapo matukio mengi ambayo watoto wetu wanaharibika bila sisi wenyewe kujua, hasa matukio haya ya ubakaji, ya usagaji, watoto wa kiume kufanya vitendo vya kuiga, kuvuta bangi, kunywa pombe, starehe zisizokuwa na sababu na msingi. Mwisho wa siku watoto wanapotea. Hivyo Jeshi la Polisi tumeona ipo sababu ya kuwaambia kabla hawajaharibiwa. Lakini sambamba na hilo, watoto wetu wadogo wanakumbana na changamoto mbalimbali, hasa za ulawiti na kubakwa na watu wazima. Chanzo ni sisi wazazi kwanza, kutokuwa makini na kuwalea watoto wetu. Mtoto mdogo wa Sunday school au mtoto mdogo wa nasari anazurura tu ovyo mida mibaya, saa 12 mpaka saa 1, saa 3 usiku unamkuta mtoto yuko barabarani anafanya nini?